Watu wamebaki na chumvi, hawana Mungu ndani. Watu wamebaki na vitambaa, hawana Mungu ndani. Watu wanataka mafanikio. Sikiliza, mafanikio sio mabaya. Dunia hii watu wanachangalia ni mafanikio, ni mafanikio, ni mafanikio, lakini hawajui kifo kicho kipo. Hawaelewi, nao wanaenda hivyo hivyo. Kwamba wako tayari kuua ili wapate mali, wako tayari kufanya wanachofanya ili wapate mali. Biblia inasema itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote ukatupa kwenye jehanamu ya moto? Wewe sio kama ulimwengu huu. Sisemi usisome, sisemi usifanye kazi, sisemi usitafute pesa, lakini Mungu lazima awepo ndani ya moyo wako. Lazima watu wamuone Mungu ndani yako kijana. Mama, lazima watu wamuone Mungu ndani mwako. Lazima mume wako amuone Mungu ndani mwako. Kwenye ile Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 pale. Mfungua pale. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna nini ya dunia hii. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Fungua Yohana wa kwanza sura ya 15. Yohana wa kwanza. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina, haleluya. 15 na 17 anasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Ya usipende dunia. Tuko duniani, lakini usipende dunia. Ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani mwako. Naomba tuongee na wewe. Simba na Yanga kicheza. Juzi nilikuwa kwenye sena mahali fulani. Mpiga kinanda, alo nisikize vizuri. Mpiga kinanda. Simba ilikuwa inacheza na Yanga. Akachagua kwenda kwenye banda umiza, sio hata uwanjani. Kwenye banda umiza akaangalie mpira, aache nani? Aache kinanda. Mwambie kweli wewe wajitambua kweli wewe kweli? Muulize wajitambua kweli? Ngoja niseme kitu moja. Naomba nisikie vizuri. Wapendwa, naomba msikize. Inasikitisha. Inahuzunisha leo tunapoelekea Jumapili ambayo kumbuka siku ya Bwana. Unaweza kuwa siku yako ni Jumamosi, Ijumaa. Lakini siku moja Mungu anafanya kazi, siku moja mpe Bwana. Leo hii watu wanapenda dunia, wanapenda kazi, wanapenda biashara, wanapenda kulala, wanapenda mambo mbalimbali kuliko kumpenda Mungu. Mungu anapoangalia watoto wake anashangaa, nani aliyewaroga? Watu wanapenda, yani siku ya Jumapili hauna moyo wa Mungu, hauna moyo wa ibada. Mungu akusaidie kanisa, Mungu arekebishe kanisa, watu wampende Mungu kama zamani. Sema tena amina, sema amina, sema tena amina. Kama ndani mwako unatamani, Daudi akasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Wewe kama ufurahi kuja kanisani, roho ya dunia iko ndani mwako. Kama ufurahi seminar, roho ya dunia iko ndani mwako. Kama upendi maombi, hatunatangaza kukesha hapa, tunatangaza kuomba hapa. Wewe hauji, roho ya dunia iko ndani mwako, bado unapenda dunia na utarudi nyuma usipoangalia. Kama unaipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani mwako. Jiangalie leo, jipeleleze, jipeleleze kile unachokipenda zaidi, unachokipa muda zaidi, huyo ndio Mungu wako. Kanisa la kwanza walikuwa kila siku wanaenda ibadani. Mimi sijawahi kuona mahali mlevi amechoka kwenda kwenye baa. Sijawahi kuona mlevi akitoka kazini kwenye baa. Wale wanaoabudu waganga wa kienyeji hawachoki kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Wanapeleka na kuku, wanapeleka na hiki, hawachoki. Lakini wewe dunia, alimba Mwansasu, dunia yoyo inapita, si ndo alimba hivyo? Lakini wewe dunia inapita, na leo hayupo, amepita. Paulo akasema kama umeoa ishi kama hujaoa, kama unalia ishi kama unacheka, kama unacheka ishi kama unalia, maana sisi muda kukaa hapa sio mrefu. Usiangalie mambo ya dunia peke yake, mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, ya dunia yote yanapita. Hapa anasema mambo matatu: tamaa ya macho, maana yake mambo ya uzinzi, mambo ya uasherati yanatajwa hapo, ndio tamaa ya macho. Kama unaangalia pale, haleluya, haya ni mambo ambao watu wa ulimwengu wajisifia, wala lakini sio wewe, hiyo isikuvute. Anasema pia tamaa ya mali, kutaka mali sawa, kuna kiburi cha uzima. Kuna watu na viburi, shetani mwenyewe anajifunza kuangalia hivyo viburi vimetoka wapi. Wewe ambao umeokoka, hicho kiburi usiwe nacho, kiburi cha uzima. Hayo ni ya duniani. Kiburi cha nini? Kuna yanasababisha utende dhambi. Unakuta wamama wengine wanapigwa na waume zao kisa kiburi. Kanisani wako huduma haziendi kisa kiburi. Niangalia nani moja kaka mmoja alikuwa anipigia kinanda kanisa fulani, akasema kwamba kiburi, kiburi, kiburi. Kwa hiyo ikatangazwa mkutano, mchungaji akatangaza tutakuwa na, ilikuwa ni tamasha kubwa pale na ule anapiga kinanda vizuri sana na anaimba vizuri sana huyo mwimbaji. Kaya akasema mimi naona sasa hivi mchungaji kama yani mchungaji hathamini huduma yangu. Kwa nini? Akasema mimi kwa mkutano siji. Anasema mchungaji anatakiwa aniandikie barua anijulishe kwamba tutakuwa na mkutano, kwa hiyo tunakuomba uje upige na uimbe. Anasema mimi ni mwimbaji mzuri sana, nikiimba unaona, lakini aheshimu kwanza, hawalipi hela au bado hata heshima tu ya kuandika barua wameshindwa kuniandikia mimi. Kwa hiyo mkutano wao siji na siimbi. Haleluya! Yesu ni mwamba, Yesu ashere. Akatokea jamaa mmoja aliamini akasema mimi nitaimba na nitapiga. Yule jamaa akaimba. Hey, Mungu aliimba, yaani uwepo ukashuka, watu wakanena, yaani mambo yakatokea ya ajabu. Yule jamaa akaenda akaelezwa, akaambia huko bwana, tulikuwa unajua kuimba, tukiwa wewe ndio kiboko, lakini tumegundua yuko mwingine ambaye ameimba mpaka mapepo yametoka. Huyo ndiye Mungu. Kiburi chako hakitakusaidia katika jina la Yesu. Kiburi chako hakitakusaidia. Watu wa dunia ndio wana kiburi. Unakutana dada unamchumbia, anakuangalia kuanzia chini mpaka juu, anakuangalia anasema I'm not your type. Sasa wewe subiri kama hujaokolewa na typewriter.